Hebu tuongee lugha moja kuhusiana na pete ambayo amevalishwa mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Jacqueline Wolper usiku wa jana. Of course ilikuwa ni usiku wa kuamkia leo, Agasti 16, 2021. Jacqueline Wolper alivalishwa pete na mchumba wake, kwa sasa tunaita hivyo, sio mpenzi tu, ni mchumba wake anayefahamika kwa jina la Rich Mitindo, ambao wamefanikiwa kupata mtoto mmoja mpaka sasa anayefahamika kwa jina la P. Mtoto mpaka sasa hivi pia hatujajua P na maana gani bana, sisi tunamuita tu Mama P na huku tutamuita Baba P. Sasa Wolper ameingia kama na wenge fulani hivi, furaha fulani ya kupitiliza sana kuhusiana na pete yake hii. Unajua hii ni ndoto kubwa sana. Of course kila mtu anapokuwa na mpenzi wake basi anatamani wafike stage nzuri, stage ya kuvalishana pete, lakini mwisho wa siku stage ya ndoa kabisa moja kwa moja. Sasa ukiachilia ule ujumbe ambao ameandika asubuhi wa kumshukuru mpenzi wake huyo na mchumba wake huyo mpya, na ambapo ulikuwa amesema kwamba Wolper alikuwa ameandika kwamba anamshukuru sana kwa kuamua kumvalisha pete, lakini pia alimuahidi kwamba atampatia furaha kwenye maisha yake na swala zima la kilio atalisikia tu labda kwenye misiba, lakini sio kilio ambacho machozi ambayo atatokana na stress au matukio ambayo Wolper atakuwa amemfanyia. Sasa Wolper tena ameposti picha wawili hao na hii picha imepigwa jana na kuandika ujumbe huu hapa mrefu sana, lakini kubwa zaidi akigusia pia kuhusiana na swala zima la issue ya pete. Kama ambavyo unafahamu, Wolper aliojiwa jana na Bona TV kuhusiana na issue nzima ya pete, gharama ya pete, na kwa upande wa Rich Mitindo ambaye ndiye mvisha pete mwenyewe alisema kwamba hiyo pete ilikuwa imegharimu zaidi ya dola 4,000 za Kitanzania. Hapo tunazungumzia milioni 9, milioni 8 something hivi, point something au 9 zinafika kabisa. So ni pete fulani hivi ya kinyamwezi sana, ni pete ambayo ukipewa wewe ni mtaji tosha kabisa kwenye maisha. Na watu wakawa na mengi ya kuongea kwamba ile pete amenunua mwenyewe Wolper, dogo hana uwezo wa kununua. Unajua maneno ya watu bwana siku zote yanakuwa hivyo yalivyo kwenye mitandao ya kijamii, hawaachi kusema hivyo. But kwa wale ambao wanamfahamu Rich Mitindo sio mnyonge kihivyo kusema kwamba ashindwe kununua pete hivyo, kwa sababu jamaa ni mfanyabiashara mzuri na ni mkubwa sana kwenye swala zima la kwenye masuala mzima ya fashion, lakini pia kwenye masuala ya biashara za nguo yuko vizuri sana. Duka lake ambalo anauza viatu, anauza nguo na vitu kibao vya kijanja. So sio mnyonge kusema kwamba baba Wolper atakuwa amehusika mwenyewe kwenye kununua hiyo pete na kumkabidhi kumvalisha siku ya jana. So Wolper ameandika ujumbe mrefu sana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Acha nikusomee hapa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alichokiandika Jacqueline Wolper, au sio? Kwa mashabiki zangu, hakuna kitu kinaleta furaha kubwa maishani kama kuchumbiwa, kuolewa na mwanaume unayempenda sana. Mungu amenitimizia furaha yangu ya pili baada ya mtoto. Nimeona na nasikia baadhi ya watu wakisema eti nimelia wakati ni pete ya 4 sijui ya 3. Ya, ni kweli nimelia tena sana, maana hata baada ya pale pia nililia sana nyumbani, na sababu kubwa za kulia zifuatazo. Moja, nimevishwa pete na mwanaume niliyetokea kumpenda sana duniani. Namba 2, nimevishwa pete na mwanaume alinizalisha, kitu ambacho si rahisi kwa maisha ya ujana huu tulionao, kwa maana tumekuwa tukizalishwa na kutelekezwa na wengi tunawaona, lakini kwangu kuna mwanga tayari juu ya mwanaume huyo. Namba 3, nimevishwa pete katika muda sahihi kwetu. Pengine pete nilizovishwa awali muda hakuwa sahihi, ndio maana hatukuweza kufika malengo, sio kwa ubaya. Namba 4, sikutegemea kabisa kutokana na stori zetu za ndani. Mara nyingi tulikuwa tunaongelea kuhusu biashara zetu kila siku, tufanye nini ili tuweze kuongeza pesa zaidi, tufanye nini ili mtoto wetu pia aje akute maisha mazuri zaidi. Niwaombe mashabiki zangu, mzidi kuniombea, isiishie kwenye pete tu, ifike hatua ya mimi Jacqueline Massawe nipo tayari kuolewa na Richard dash dash dash, kwa furaha na shida. Huko sasa ndo nitalia wiki nzima, tena nitalia kichaga jamani. Niko mapendoni juu ya huyu kijana hapa Kiru. Asanteni sana mashabiki zangu. By the way, kuhusu kujinunulia pete jamani, Baba P sio MARIOO, anaweza kununua pete, na pia nina sifa ya kupendwa, sina sifa ya kujitongozesha. Kwanza nijinunulie pete, kwani mimi ndo nilianza kumtongoza jamani. Mwacheni kukariri maisha, na wala msijali, na nyie mtapendwa kama mimi na mtavishwa pete kama ni swala la time tu, umeelewa?
Na kumaliza kwamba mwisho kabisa asante na kupenda Baba P, kaeka makopa kopa kama yote hapa. Huo ndio ujumbe wa Wolper kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuvalishwa pete bwana usiku wa jana. Huo ndio ujumbe wa pili. Nikukumbushe tu ujumbe wa kwanza ambao Wolper alikuwa ameuandika baada ya kuvalishwa pete. Wolper alikuwa ameandika kwamba nina mengi ya kuandika ila mengi ni ya kukwambia zaidi kuliko kuandika, ila neno langu kuu kwako wewe baba mtoto wangu, tabasamu lako nitalidumisha hadi mwisho wa maisha yako. Utalilia msiba tu ila kutolia Mama P kukuumiza. Upendo ni kupendao bado leo umenyoosha kwa vitendo. Asante sana Baba P, niseme tu umeweza. Rich Mitindo. Nakupenda sana baba mtoto wangu, rafiki yangu, msiri wangu, mchumba wangu, handsome wangu, pacha wa mwanangu, nakupenda, nakosa cha kuandika. Asanteni gang yote mlioshirikiana Baba P kwa surprise hii, dada zangu, wadogo zangu, my partners na ndugu jamaa pamoja na marafiki. Yes, huo ndio ulikuwa ujumbe wa Wolper kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuvalishwa pete usiku wa jana. So umekuwa ni usiku mzuri sana kwa Wolper siku ya jana, na ameweza kutimiza sema ile furaha yake ambayo amekuwa akiisubiria kwa muda mrefu sana. Japo nakwambia kwamba matamanio yake ni kuona kwamba anafunga ndoa kabisa na jamaa huyu anayefahamika kwa jina Rich Mitindo. Of course, yes, hii sio pete ya kwanza kwa Wolper, na mwenyewe hapa ameweka wazi kwamba pete hiyo sio ya kwanza, lakini haifanyi yeye kutosherehekea kwa sababu imekuja wakati sahihi na yeye anaona kabisa huyu ni mwanaume sahihi. Of course, mpaka kufika stage kuwa na mtoto kwa mwigizaji kama Wolper ni mara chache sana kusikia mastaa anaamua kuzaa. Star akiamua kuzaa basi ujue amekupenda kweli, sio kirahisi rahisi, sio bahati mbaya. Tunaona mastaa wengi sana ulimwenguni mpaka leo hii hawajaamua kuzaa. Mtu kama Rihanna ana pesa na kila kitu, lakini kukuamini kusema kwamba okay fine, wewe naweza nikaanzisha maisha wewe au nikaendesha maisha na wewe, sio jambo dogo, ni jambo la kushukuru sana. Na hivyo Wolper amepata hiyo bahati ya kupata mwanaume ambaye amempenda, lakini pia anaonesha mwanga kwamba amemchagua yeye kuwa mwanamke wake wa siku zote, mwanamke wake wa ndoa, kiasi cha kwamba umeweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la P, na P sasa hivi bana anakuwa akiisha kiona baba na mama akiwa kwenye pete. So pengine swala la ndoa litakuja hivi karibuni, kwa sababu kama pete imekuja kama surprise, basi hata ndoa pia inaweza kuja kama surprise. Yeah, ukashangaa tu mwisho wa siku ndoa imefungwa. Unajua siku hizi hamnaga ndoa za watu wengi sana, inaweza kafanya tu ndoa za watu wachache, ikatengwa Jumapili moja, misa ikaanza kutangazwa kwa watu wafahamu. Mwisho wa siku, yes, ndoa ya Wolper pamoja na mume wake bwana, mpenzi wake huyu anayefahamika kwa jina la Rich Mitindo. So hongera sana kwa Wolper kwa sababu wamepata bahati kubwa sana. Waoaji wamekuwa wachache sana mjini, au watu ambao wanaonesha matamanio ya kutaka kuoa wamekuwa ni wachache sana. Kwa safari yake ama uhusiano tunaifahamu, alianza kwa nani, akapita huku akaenda kule akaenda huku, lakini mwisho wa siku amepata mwanaume yule ambaye yeye anaona kabisa kwamba ni furaha yake na ni mtu ambaye atamthamini na anamfaa kwenye maisha yake kwa ujumla. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Niko hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Kikubwa ambacho unapaswa kufanya wewe ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel ya Rick Media, lakini pia ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, kisha kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Tufuate huko kwa ajili ya story kibao na nyingi sana kuhusiana na burudani. Lakini kikubwa zaidi ni kujuza tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa kuna simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Unaweza kaicheki maduka yote Tecno Mobile Tanzania iliyo mtu wa kwanza na uingia katika ulimwengu wa kidigitali na Tecno kwa gharama nafuu, lakini pia ubora uliokwenda shule. Bye bye.